Mheshimiwa Rita Enespher Kabati atafuatiwa na Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza. Mheshimiwa Restuta Taska Mbogo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuhusiana na hoja iliyoko mbele yetu. Nianze kwanza kwa kumpongeza Waziri wa Sheria na Katiba pamoja na Naibu Waziri na watendaji wote wa mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kupongeza bunge lako, kukupongeza wewe Spika na Naibu Spika kwa ajili ya kutunga sheria ya matumizi ya Kiswahili katika mahakama zetu na vyombo vingine vya utoaji haki. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kutunga sheria huku kumesaidia sana wananchi wengi kupata haki, kwa sababu wengi walikuwa wanahukumiwa kwa kutojua tu lugha inayozungumziwa katika mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nizungumzie kuhusiana na kesi za ubakaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kesi hizi za ubakaji hasa katika mkoa wetu wa Iringa, tuna kesi zaidi ya 400 katika mkoa wetu wa Iringa, lakini unaona zinachukua muda mrefu sana. Nilikuwa najiuliza ni kwa nini kesi hizi zisiwe na limiti, kwa sababu kuna nyingine ambazo zinakuwa tayari zimeshakuwa na vidhibiti, lakini tunaona kwamba zinachukua muda mrefu, na kesi hizi zimekuwa zikiwadhalilisha sana watoto hata na wakina mama wanaobakwa, kwa sababu zimekuwa zinanyima hata haki zao za binadamu kwa kuchukua muda mrefu. Sasa naona ifike sehemu ziwe na time, ziwekewe limiti za kuhukumiwa hizi kesi. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nizungumzie kuhusiana na msaada wa kisheria. Pamoja na kuwa nimeona kwamba limezungumziwa katika hotuba ya waziri, lakini bado msaada wa kisheria umekuwa ukiwanyima wananchi wanaoshindwa kuweka wakili kwa ajili ya kupatiwa haki. Sasa tulipitisha hapa bungeni kwa nia nzuri kabisa, na tulikuwa tunajua kwamba baada ya kupitisha hapa bungeni sasa zile changamoto pengine zingeweza kukamilika kwa wakati, lakini unaona bado kabisa wananchi wanakosa msaada wa kisheria na wanakosa haki zao kwa sababu wanashindwa kuweka wakili kwa ajili ya kuwatetea. Sasa mimi naona pengine tathmini ifanyike katika mikoa na hasa sehemu ambazo, kwa mfano mkoa wetu wa Iringa una kesi nyingi sana, na tunaona kuna mashirika ambayo yanasaidia msaada wa kisheria, lakini tunaona bado wananchi wanalalamika kwa kukosa haki kwa kutokuwa na wakili wa kuwatetea. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nizungumzie pale mkoani kwetu Iringa kuna changamoto kwamba tuna kesi nyingi sana za mauaji ambazo kutokana na kutokuwa na fungu la kutosha kuendesha hizi kesi, basi unaona wale wafungwa kule mahabusu wanakaa muda mrefu, kesi hazikamiliki. Labda ningeomba hizi kesi za mauaji pia zipewe kipaumbele, fungu lipelekwe ili zihukumiwe haraka. Kama mtu amefanya kosa basi aweze kuhukumiwa, na kama hana haki aweze kuondolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia kuhusiana na sheria kandamizi kwa wanawake. Wanawake wengi wanakandamizwa sana kwenye mambo ya mirathi, ndoa, talaka. Maeneo matatu tunaona yanaongoza, hasa kuna na sheria tatu. Kwanza kuna sheria ambayo tumekuwa tukiitunga hapa bungeni, lakini kuna sheria nyingine za kidini, lakini kuna sheria za kimila. Mheshimiwa Naibu Spika, unaona sheria za bunge sio mbaya sana, lakini na sheria za kidini hizi sitaki kuzisema kwa sababu zenyewe zinaenda ni za kiimani zaidi. Lakini sheria ambazo ni kandamizi ni hizi za kimila, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu zimefuata mfumo dume. Unaona wanawake zimejikita sana katika mila na desturi zetu. Swali, je, sheria za kimila haziwezi kurekebishwa ziendane na wakati? Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa sheria hizi za kimila utaona nyingi sana zinafanana, yani haziko uniform katika kila maeneo. Kwa kutambua hilo, nafikiri sheria hii ziliingizwa kwenye sheria iliyoingiza katika sheria ya kimila ndani ya mfumo wa sheria za Tanzania, yani Judicature and Application of Laws Act ya 11 na 12 zimeeleza kwamba halmashauri za wilaya ziwe na utaratibu wa kupitia hizi sheria na maeneo ya halmashauri zao. Lakini tunaona bado halmashauri nyingi hazijaweza kuzipitisha hizi sheria za kimila. Unaona sasa wanawake wengi sana hata na watoto wanapata shida kwa sababu Sheria hii bado haijaweza kupitiwa ili iendane na desturi na mila ambazo wananchi tumo. Je, sasa ni lini sasa hii mwanasheria, waziri wa sheria ataweka huu mfumo kwamba ziweze kupitia katika halmashauri zetu ili ziweze kutenda haki kwa wananchi ambao tunaoishi nao? Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba sasa Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja kutueleza hapa atueleze, kwa sababu hizi sheria za kimila zimekuwa zikimkandamiza sana mwanamke kwenye mambo mengi, kwenye mirathi, kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi ningeomba atakapokuja hapa kutuelezea, aelezee kuhusiana na hii sheria za kimila kuingiza katika sheria. Lakini vile vile niendelee kuhusiana na uadilifu wa kutoa haki katika vyombo vya haki. Ni muhimu sana Mheshimiwa, naomba swala hili liende moja kwa moja na maboresho ya maslahi ya wafanyakazi au mahakimu ambao wanahukumu hizi kesi zetu. Tunaona kwamba watumishi wa kada hii ya sheria au wa mahakimu ni muhimu wakaboreshewa. Nimeona hata katika alivyokuwa anaelezea mwenyekiti wa Katiba na Sheria, ameona kuna tatizo kwamba bado hawajaboreshewa maslahi yao. Sasa inakuwa ni shida sana kutenda haki kama mahakimu wenyewe wanahukumu kesi za mabilioni ya pesa, lakini wao wenyewe bado hawana mshahara wa kutosha, pengine bado hata kwenye mazingira yao hayako vizuri. Ni rahisi sana wao kuweza kukubaliana kuchukua rushwa, kutotenda haki kwa yule mtu anaye mhukumu. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee kuhusu miundombinu na maboresho katika mahakama hasa ya mwanzo. Mahakama za mwanzo kwa kweli katika sehemu nyingi, hata katika mkoa wetu wa Iringa, zina hali mbaya sana. Mahakama za mwanzo nyingi unaona kwamba nyingi wamepangisha au nyingine zina majengo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ningeomba labda kuwepo na maboresho makubwa katika mahakama zetu za mwanzo, kwa sababu ndicho chombo cha kwanza ambacho mwananchi anakwenda. Unakuta mahakama ina nyufa, hata anayehukumiwa anaweza kafikiri jengo linaweza kumbomokia wakati wowote, hata bado haki haijatolewa. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi mahakama zikaweza kuboreshwa, kwa sababu ndizo mahakama ambazo mwananchi anakwenda kudai haki yake, na mahakama ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri aone umuhimu wa kuja kuboresha hasa mahakama zetu za mkoa wa Iringa ambazo nyingi kabisa ziko katika hali mbaya, na kwa kweli ni kitu ambacho naomba kizingatiwe. Naomba niunge mkono hoja na kusema kwamba haya yote niliyozungumza basi naunga mkono hoja.
Asante sana.